Vita havijaisha, kwamba hii ni round 1, kama kwenye boxing, pigwa round 1, round 1 kaichukua Muirani.
Muirani.
Watu wanarudi, kila mmoja anaenda na upande wake. Kwa hiyo kocha huko anamwambia sasa, hapa hivi ukiingia piga chini hapa, mpige kwa mbali, tumia jabu, usimruhusu awe hivi, huyu na anamwambia hivi.
Topoe kwanza.
Kwa hiyo kila mtu ana mbinu zake zinakuja, na moja ya mbinu ambayo anaitumia watu wanatakiwa iangalie sana sasa hivi, na ni kitu ambacho wachambuzi wengi sana wakijua, ni Azerbaijan. Watu watupie sana jicho Azerbaijan, kuna fukuto kwa sababu Israeli ana supply zaidi ya 70% ya silaha za Azerbaijan zinatoka kwa Mwisraeli, na zaidi ya 40% ya nishati ya mafuta yanatoka Azerbaijan kupitia kwa Mturuki kuja kwa Muiran. Umeona? Na unaona operation asilimia kubwa zinazofanyika ndani ya Iran, operation base zake ziko Azerbaijan, ndo mipango yao yote inafanyika, alafu ndo inaingia Iran inafanyikia kule. Kwa hiyo inatutegemea kwamba itakapotokea vita 2.0, unless mambo yatabadilika, variables might change, Azerbaijan atahusika kwenye vita vinavyokuja. Kwa hiyo ni round 1,
Yeye ndio sisi wenye kumpiga nani?
watavamia Northern Iran, eneo la kaskazini la Iran, kwa sababu kuna Waazeri ambao wako maeneo hayo, na Uturuki pia atatumika kule. Kwa hiyo watataka kuimega eneo na watachukua silaha, wanaweza wakakianzisha. Lengo ni unajua kuna makabila mengi sana na kuna vikundi vingi sana ndani ya Iran, kwamba kila kikundi kitake na lenyewe kujitenga, kwa hiyo kusababisha uprising. Yes, kwa hiyo ni moja ya karata turufu ambayo Mwisraeli anajiandaa kwa sababu ya kupambana nayo, lakini pia pale kuna maslahi ya Mrusi. Kwa hiyo kuna mchezo wa chess unachezeka pale sasa hivi tunavyoongea.
Kwa Mrusi kwa upande wa Iran.
Mrusi kwa upande wa Iran, cha kwanza. Cha pili, Mrusi yuko upande wa maslahi yake, kwa sababu Azerbaijan ni sehemu ya muhimu sana katika usalama na maslahi ya Urusi, na sasa hivi kimenuka kati ya rais wa Azerbaijan na Putin. Na report latest ni kwamba rais wa Azerbaijan kafungua rasmi mashtaka ya kuishtaki Urusi kwa kudondosha ndege yake. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea behind the camera. Yote ni chess game katika geopolitical chessboard.
Azerbaijan na watajijua wenye Waarabu hapa.
Azerbaijan sio Arabu, ni wale unaweza kusema ni Caucasus, ni eneo katika maeneo ya former Soviet Union.
Wazungu. Okay.
Naam.
Waislamu wako wengi lakini.
Yes, Waislamu wako wengi.
Okay. Sawa. Na Muirani wakizichapa wenyewe.
Azerbaijan achomoi. Babu, Irani mheshimu. Irani yuko vizuri.
Wamoto.
Yaani unajua tumeaminishwa sana Irani ni dhaifu, Irani yuko hivi, Irani yuko hivi, lakini kilichotokea ndani ya vita vya siku 12 vimebadilisha kabisa game. Unajua mpaka sasa hivi dunia nzima zina copy Shahed drones za Muirani ikiwepo Marekani. Juzi wamezindua copy ya Shahed drone. Umeona? Mrusi ambaye ni superpower lakini anatumia Shahed drones, yeye ameziboresha na anaziita Geran na ametoa Geran 2. Kwa hiyo hiyo ni upande huo, lakini missiles tumeona uwezo wake. Alafu kuna vitu vingine vingi sana. Wairani wamepigana na Iraq miaka 8, na wakati Iraq alikuwa supported na Marekani na wengine, Wairani hawakuwa na support yote ya maana kutoka nchi yoyote. Umeona? Lakini waliweza kuhimili na wakatoboa. Kwa hiyo Wairani sio watu wa mchezo mchezo, na wana historia ndefu sana. Wale ni Waajemi, Persians. Kwa hiyo wana historia ndefu sana, sio rahisi, tusimchukulie poa kama tulivyoaminishwa. Naam.
Okay. Sawa. Nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Ili Palestina awe salama sasa hivi anatakiwa afanye nini? Ili vita isimame. Yaani kwa unavyoona tu anatakiwa afanye nini?
Palestina yuko many alone, yuko peke yake, kwa sababu ukiingia katika sheria za kimataifa kuna mswada ambao ulitokea UN ambao ulikuwa unasema two state solution. Kuna maeneo ambayo yamepewa rasmi Palestina na mswada wa Umoja wa Mataifa. Kuna maeneo ambayo yamepewa rasmi Muisraeli, Zionist Israel. Kila mtu ana sehemu zake, lakini Israeli ameyatafuna yale maeneo na kila siku anaendelea kuyatafuna, anataka yachukue yote. Kwa hiyo hata sheria za kimataifa hazimlindi, hana Israeli anasaidiwa na Marekani, anasaidiwa na Ufaransa, Ujerumani na mashirika ya kimataifa mengi kina Microsoft, McDonald's, Starbucks na mengine ambayo yote ni basically ni mashirika ya Kiyahudi, Jewish people, lakini na nchi zingine za Kiarabu bado pia zinamsapoti nani? Zinamsapoti Mpalestina. Kwa hiyo Mpalestina njia pekee ya yeye kutoboa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini ukiingia katika nguvu za kibinadamu, hali yake ni mbaya sana katika nguvu za kibinadamu. Na kwa kweli ni miujiza kwa Gaza, kasehemu kadogo ambako kana kilomita 2.5 urefu wake, ni kadogo sana kushinda hata Dar es Salaam, kameweza kusurvive zaidi ya miaka almost miaka miwili ya taifa ambalo lina air power, lina drones, lina ISR, intelligence surveillance reconnaissance na silaha zingine zote wanazozitaka wanajichukulia, wanajichotea tu kutoka Marekani, lakini wameweza kusurvive muda wote huu na bado wapo na wanateseka, hali yao ni mbaya. Mimi naamini kwamba huenda kama wameuawa zaidi ya 800,000 mpaka milioni so far. Kwa hiyo ni kama muujiza vile.
Na wao wanapiga Gaza tu katika nchi ya Palestina nzima.
No, Gaza na West Bank, lakini West Bank inafunikwa. Yani West Bank ni nadra sana kukuta vyombo kwa sababu watu wengi wanaangalia vyombo gani? Wanaangalia mainstream media ambayo ni CNN, BBC, Sky, Deutsche Welle na zingine zinginezo hizi. Zile zote ni za upande wa IDF. Kwa hiyo zinafunika kinachotokea na wakiongelea wanaongelea tu kwa ufupi. Hata aina ya lugha wanazotumia utasikia 20 civilians dead in Gaza, raia 20 wamefariki Gaza. Kwa hiyo wanaisimplify, lakini wakiongelea Israeli utasikia 2 civilian killed, wameuawa by let's say rocket mortar, or one of them was a woman of so and so age and one of them was a kid of so and so age. Kwa hiyo hata jinsi ya kudeliver wanadeliver tofauti. Kwa hiyo West Bank wako kwenye wakati mgumu sana, na hichi kuna watu ambao naomba niwaambie watu wanatakiwa wajue. Kuna kitu kinaitwa Zionist Christianity ambao ni Ukristo wa Kizayonisti. Juzi kulikuwa kuna interview moja ambayo ilitrend sana ya senator wa Marekani Ted Cruz, alikuwa anahojiwa na Tucker Carlson. Akaulizwa kwa nini unaisupport Israel? Akasema kwenye Biblia inasema yoyote atakayesupport Israel nitamsupport na yoyote atakayeipinga nitamlaani. Sasa naomba watu wakafanye research. Unajua shida, Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kukosa maarifa, na ni kwa sababu sisi, unaambiwa ukitaka kuficha elimu kwa mtu mweusi ifiche kwenye vitabu. Hatahangaika hata kuitafuta kwa sababu sio wasomaji. Wakati kauli hiyo inatoka, kwanza kulikuwa hakuna taifa la Israeli. Sawa? Hii ambayo ipo sasa hivi Zionist Israel haikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo ambapo Mungu alikuwa anaiongelea mtu akibariki Israeli ameibariki, atabarikiwa na atakayepingana naye atalaaniwa, sio hii ambayo inaongelewa sasa hivi, hii Zion Israel ambayo ilitengenezwa rasmi mwaka 1948. Sawa? Lakini kauli halisia sasa katika lugha halisia ambayo ndio iliyoshuka ni hivi: yoyote atakayekubariki wewe Abraham naye atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani wewe Abraham naye atalaaniwa. Haikusema Israeli. Umeelewa? Ni Abraham. Yoyote atakayembariki Abraham atakabarikiwa, na yoyote atakayemlaani Abraham Rothschilds katika mwanzo wa miaka 1900 na akatafuta, unajua ana hela nyingi sana na ni Jews, na huyo ndo aliyeasisi taifa la Israeli, na ndo maana hata kwenye Balfour Declaration, barua ya kutoka katika ufalme wa Kiingereza ulikuwa addressed kwa Rothschild, Dear Sir Rothschild.
Kwa sababu wao ndo walikuwa waasisi. Sasa Rothschild alitafuta watu wakabadilisha tafsiri halisia ambayo ndo ipo, yoyote atakayekubariki wewe Abraham atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani wewe Abraham atalaaniwa. Wakaibadilisha na kutoa ile, alafu wakaweka Israeli. Kwa hiyo watu wamekuja na kizazi hichi wakakutana nacho, na mimi huwa napenda sana facts. Naomba mtu yoyote kwa wakati wako nenda kasearch nayoyaongea. Vitu viko sasa hivi, tuna internet, tuna kila kitu. Aende akasearch uhalisia kwamba katika text za Kiebrania zile zenyewe ambazo zilikuwepo iliandikwaje, kwa sababu ile ilikuwa translated kutoka kwenye lugha hiyo ikaenda kwenye Latin, Latin ikaenda kwenye Greek, Greek, Greek ikaenda ikabadilika badilika mpaka ikaja kwa Kiingereza, alafu Kiingereza ndio ikatoka pale ikaja kwenye Kiswahili tena, umeona? Alafu kuna several versions zaidi ya 70, umeona eh? Kwa hiyo nashauri mtu yoyote aende akasome, atafute, atakutana nacho ninachomwambia. Kwa hiyo watu wameaminishwa kwamba Israeli, kauli iliyosema kwamba yoyote atakayekubariki wewe Abraham atabarikiwa na atakayekulaani au atakayekupinga atalaaniwa, kwa sababu text zishabadilishwa. Wayuharifuna alkalam an mawadhihi, na wanabadilisha maneno katika maeneo yake. Wataenda watakuja kugundua ukweli na huenda wakafunguka akili. Sasa hivi sio zama za ujinga, hatutakiwi tu wajinga, sio kwamba kila tunacholetewa tukichukue. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tukielewe.
Okay.
Naam.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Human cloning. Inasema Jay-Z ni ametengenezwa sasa hivi, yule mwenyewe alishamuondoa, the same Michael Jackson, the same Eminem na wengine siwakumbuki. Inafanyaje kazi hii kitu? Naona kama ni nadharia ya uongo.
Kuna hiyo inaingia katika duara la conspiracy theory. Conspiracy theory ni vitu ambavyo vinasemekana vipo lakini havijawa vimethibitishwa. Ikishathibitishwa inakuwa sio tena conspiracy theory, inakuwa ni fact kwa sababu imethibitika. Sasa unatakiwa uiangalie. Sasa ukiingia kwenye huku kuna rabbit hole, kwamba kuna shimo ambalo unaingia, unakuja unakutana kuna reptilians, watu ambao ukiona baadhi ya vitu unaona macho yao wanaweza kufanya interview mara akabadilika akawa kama nyoka, vitu kama hivyo na mambo mengine. Moja ya vitu ambavyo vinaongelea ni human cloning. Mimi naamini human cloning kwamba kweli ipo.
Au binadamu anaweza kumcreate binadamu mwenzake?
Yes. Yani watu wanachukua DNA yako wanaenda wanaizalisha, inatokea mwingine ambao anafanana na wewe hivyo hivyo, kasoro nafsi na upande wa akili na vitu kama hivyo.
Nafsi.
Tumeshaona watu wameclone kondoo
Na anakuwa hai kabisa.
na anakuwa hai. Tumeshaona watu wana clone juzi walitumia kwamba unajua kuna wanyama ambao walikuwa extinct miaka mingi sana, dinosaur, woolly mammoth na wengineo.
Dinosaur. Nadhani kama ni sio nadharia ile.
Hapana, sio nadharia.
Sababu ina maana ilikuwa kabla ya mitume.
Siwezi kusema kabla ya mitume, inawezekana walikuwepo wakati wa mitume, lakini huenda watu hawana elimu hiyo au haikuwa covered. So kuna baadhi ya maeneo ambao wamekuta watu au wanyama ambao wako intact wamehifadhiwa either kwenye barafu kama Antarctica kule, Arctic wako wameganda, kwa hiyo barafu imewahifadhi mpaka wanaenda wanakutana na wale wanyama.
Wako
Kwa hiyo wanachukua baadhi ya vinasaba vyao wanachukua, na hii kitu nimekutana nayo Urusi. Urusi kuna makala nimeweka tulivyoenda kwenye ziara ya St Petersburg, tukafika kwenye chuo ambao wana deal na DNA ya mimea. Kwa hiyo akatuonesha kabisa uwezo jinsi wanaweza akachukua DNA ya mmea, wakauchukua wakaenda wakaufanyia research, wakajua ulikuwa ni mmea gani wa mwaka gani, na huenda wakaweza hata kuclone na ku crossbreed na vitu kama hivyo, vitu ambavyo ni vipo kabisa. Kwa hiyo juzi kuna baadhi ya mnyama ambaye alikuwa ametoweka miaka mingi, wameweza kumzalisha upya, wanataka kufanya the same kwa kumrudisha woolly mammoth, wanyama wengine. Kwa hiyo kwenye upande wa wanyama hiyo imekuwa ni proven as a fact kwamba ipo. Kwa upande wa binadamu sijakutana na ushahidi ambao ni fact ambao hauna nani. Kuna Hizo nadharia kwamba baadhi ya watu ni clone nini, wengine walisema Mandela na vitu kama hivyo, umeona eh? Kuna movie ambayo nashauri watu waende wakaangalia inaitwa Manchurian Candidate ambayo ni ya Denzel Washington, inaonyesha vitu kama hivyo na baadhi ya movie zingine. Kwa hivyo vitu, hata Joe Biden ni katika watu ambao naamini several times alikuwa anaonekana sio Joe Biden yule. Kuna cloning, sio cloning tu, bali kuna watu ambao wanaweza waka-act wakavalishwa kama wewe hivyo, yani DJ Smaa unavyomuona, ikatengenezwa mask kila kitu mpaka sauti, alafu mtu akaja mbele akafanya atakayoyafanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna inconsistencies katika appearance za Joe Biden. Kwa hiyo naamini several times kuna baadhi ya nyakati yule aliyekuwa anaonekana kipindi hicho hakuwa Biden mwenyewe.
Ashamuondoa pengine.
Yuko hai lakini kutokana na ugonjwa wake hajielewi, hajitambui. Ndio maana saa ingine unafika sehemu ajui hata anaganda, anaambiwa aende huku, mara anageuka anaenda huku. Yani ni kwamba cognitive ability yake ilikuwa imepungua sana.
Amepotea.
So kwenye issue ya Jay-Z sina uhakika. Lakini je, hivyo vitu vipo?
Na nani Kanye West, I mean.
Hapana.
Nasema yeye
Inawezekana, lakini mimi naamini Kanye ni yule, lakini amebadilika kiakili. Unajua mtu kama Kanye anapitia vitu vingi sana, pamoja na bifu yake kati yake yeye na Wayahudi, Jewish people, ambayo ilimpelekea alikuwa bilionea, wakatoa madili yake yote Adidas na makampuni mengine, akadondoka, akajipanga upya, akatoka tena upya, anapambana nao, na wale ni watu wazito sana. Na actually kitu ambacho kimemtafuna P Diddy ni kwamba alienda dhidi ya hawa hao Jewish people kwenye mambo ya dili yake ya yeye na Ciroc na kampuni moja kubwa sana ambayo inajulikana kama Diageo. Ndio maana moja ya matatizo makubwa ambayo amekutana nayo ni hayo, wanamtengenezea kesi.
wanamtengenezea kesi.
Umeona? So naamini Kanye ni yule yule, lakini sio yule kisaikolojia kwamba amepitia mambo mengi kiasi kwamba yamemvuruga. Unajua Kanye sometimes unamwona anakuwa kama ni bipolar, anaweza akabadilika hivi au kuna vitu tu anafanya kama network haiko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ameathirika kiakili, lakini ndio yule.
Yeye na mke wake wote wako sawa akili zao.
Yes, kwa hiyo kaathirika kiakili, naamini hivyo. Lakini naamini na haya ni maoni yangu binafsi kwamba huenda akawa ndo, yani ndo yule yule, sema kisaikolojia ameathirika. And by the way, wakati tunaendelea pia niwakumbushe watu kwamba page yangu iko rasmi live, DJ Smaa 255. Wanaweza wakanifollow on Instagram, on YouTube DJ Smaa 255, kuna makala mengi pale.
Okay.
Naam.
Sawa, uliniambia hapa utatajia namba. By the way, mimi nimemaliza maswali yangu kwa ajili ya kuwekeza nini kwenye Fuse Tech.
Sawa. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye kama nilivyosema tuna studio ya Fuse ambayo inakuja tule ambayo tuliona mwanzo pale. Currently nataka niweke tiles, panahitajika tiles kama mita 5 kwa 5 kwa sababu ya kuweka pale. Kuna rangi zinahitajika pale, kuna madirisha ya aluminium, kuna AC ndani kutahitajika TV kwa sababu unaona kama hivi ninavyo edit. Sasa hii ni ndogo, nahitaji kubwa kwa sababu kadri inavyokuwa kubwa, unaona hii timeline inakuwa kubwa na hii inakuwa kubwa, inanipa wepesi mimi wa kuedit kwa ubora zaidi. Na kadri inavyokuwa na TV nzuri, nikiwa na TV kama OLED, color reproduction yake inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kwa hiyo namba ni 0764 124 124, yani 0764 124 124.
Okay.
Kwa yote ambaye anataka kuwa partner kusponsor Fuse Studio, atume message ya WhatsApp nitamjibu, then tutajenga. Sio message ya SMS wala asipige simu, message ya WhatsApp then tutayajenga.
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana my brother.
Bana, asante sana, karibu sana. Naamini kwamba next time mkija, Mungu akijalia, interview yetu itakuwa kwenye Fuse Studio.
Okay, nakushukuru sana.
Bana, karibuni sana.